Have to tell us because our constitution is very clear.
Hao majamaa wametense kwamba iwapo Rigathi Gachagua atatua hapa nchini Kenya, then waamue kuchukua jukumu ya kumarrest, then watakuwa wanaleta mashida kubwa zaidi kuongezea kwa mashida ambazo William Ruto ako nazo. So the only thing hao majamaa wameamua ni kumake sure Rigathi Gachagua akirejea hakuna mtu atakuwa associated na mambo ya kumshika. Unaona watu wangu, and that's why unaona even Wetangula guys alikuja kaonya William Ruto kwamba it was just a mistake to impeach Rigathi Gachagua, na William Ruto akaendelea kujikosea impeaching this man, na Rigathi Gachagua angetoleratiwa up to 2027, then William Ruto kama angemtoa maybe ndo angeweza kufaulu in 2027, but pa now alifanya blunder ya kumimpeach. Unaona watu wangu, and that's why unaona watu kama kina Susan Kihika wameanza pia kupanic because Rigathi Gachagua ameinstall his candidate in Nakuru County ili aweze kumenyana na yeye na mfanya kuwe one term. Unaona watu wangu, mambo yamechemuka. So guys, I show my like video na nasema thanks for your great support. Sikiza hii kwanza guys.
William Ruto. Nataka nione sasa, nyinyi watu wa West mlitupiga chenga last time. West, mnanisikia? Last time hata mimi na mnaona hiyo maendeleo nimefanya yote. Na haki ya Mungu nipee kura vizuri. Mimi out of 11 constituencies in Nakuru town, in Nakuru County, the only constituency mpinzani wangu alinishinda ni Nakuru Town West. Lakini pia niseme kwanza asanti kwa wenye walinipigia kura, kwa sasa kama alinishinda West, alinishinda tu na 2000. Lakini najua pia alinishinda kwa sababu huyu mkora wangu Arama alikuwa upande huo. Sasa tukiwa na Arama, kuna mtu anaweza tushinda kwa kweli? Si tuko unbwogable. Na sasa William Ruto pale na wako na baba. Sasa si hii hesabu tumemaliza. Niliona mwingine akipiga masimu akiwa Amerika, ati anasema ako na candidate wa governor, ati na kura mtapigia huyo candidate munifanye one term. Mtampigia? Mtapigia huyo mtu? Na mumeona venye tumekuwa na amani akiwa Amerika. Si aendelee kukaa Amerika? Na tumwambie hatutaki hiyo siasa yake chafu. Hatutaki siasa ya ukabila. Hatutaki siasa ya fitina. Hatutaki siasa ya kuchochea. Na akwende kabisa. Akwende kabisa. Na asilete furugu hapa. Mimi nilimwambia na alisikia vizuri, kwa naona anapiga tu simu. Kwa hivyo kama kuna rekodi mumtumie, hata naweza soma namba yake saa hizi hapa mumtumie. Mumwambie yule mama wa Nakuru asimuone ni mdogo afikiri atamtisha. Mimi hawezi nitisha. Tangu niwe senator nilisimama na wanaume nikawaangusha. Nikiwa governor nikasimama na wanaume. Asifikiri ni kama mama ameona tu hivi. Hiyo upuzi yake apeleke Wamunyoro. Upuzi yake apeleke wapi? Upuzi apeleke wapi? Mwambie hapa Nakuru ni Rift Valley. Nakuru sio hiyo mlima anasema kila siku. Sisi hatutaki upuzi ya uchochezi, hatutaki fitina, hatutaki siasa mbaya. Sisi tunakaa pamoja kama ndugu. Hata sio hiyo makazi za upuzi anadanganyana nazo. Sisi ni mandugu na madada. Sisi hapa hakuna siasa ya upuzi ya shares. Asikuja kuandanganya saa hizi, na alikuwa anasema maneno ya shares hapo zamani. Kwa hivyo mkimuona hapa akitangatanga, aambiwe hapa tutampea ruhusa kama ako na adabu, kama anakuja polepole, kama anakuja na utaratibu. Lakini akikuja na fitina na ukabila atairudisha Wamunyoro, na mimi simuogopi. Sawa? Hata mimi ni fire, si fire. Hata mimi ni no, mimi ni no, mimi ni fire. Akwende kabisa. Sasa nikimalizia hili niketi, Mheshimiwa William, na by the way, unajua tulikosea kwa yule mama tulituma Senate. Hata juzi baba akiwa Homa Bay amesema hata sisi unajua naona hawa some of these senators kama wa hapa kwetu hajielewi. Sasa anasema county assembly, sisi tuwe tunaitwa county assembly kufanyiwa Oversight, si ndio? Lakini najua tukiwa na Mheshimiwa Gikaria kwa anaelewa kazi yake, Senate itarudi kuwa laini. Baba yao tumpe Senate, tusimpatie. Nyinyi wacha niwaambie, tuko na resource moja mzuri sana hapa, na anaitwa baba yao Gikaria TM. Baba yao alikuwa councillor mara tatu, hiyo ni 15 years. On top of councillor pia akawa mayor. Nakuru Town East wamemchagua mara ngapi? Kwa hivyo huyu sio kama yule mama hajielewi, huyu na ni msomi kabisa. Huyu akienda huko, akiingia huko Senate, ataweza kusimama hapo, Mheshimiwa Aaron akitetea maneno ya Kericho, Sifuna akitetea maneno ya Nairobi, Wambua akitetea maneno ya Kitui, na yeye Gikaria atakuwa mstari ya kwanza kutetea Nakuru County. Kwa hivyo tushikilie Gikaria, wacha nione kura itakuwa ya Gikaria hapa. Naona Gikaria nilipe. Hii kiti ya Gikaria ni kama atachukua hata kabla sijachukua yangu. But he's a good man na mimi nampenda kwa roho yangu yote. Kuna mwingine napenda sana. Tukiwa hatuko side moja huwa inanisumbua sana, kwa sisi wawili ni wakora wabaya. Na huyu mtu anaitwa Arama. Ninampenda sana kwa sababu ni ndugu yangu mkubwa. Na Arama akikwambia hata nyumbani ni brother yangu kabisa. Mimi na yeye hamjui, sisi tuko na mang'ombe za maziwa. Mimi na Gikaria tuko na kuku pia. So tuko na maneno mingi ya outside of work tunafanya pamoja. So nikimwangalia, he is the right person na saa yote ako ground. Nyinyi mshaona MP kama huyu? Hamwezi hata pata mwingine kama huyu. Kwa hivyo Nakuru Town West, nataka na nawaomba kura ya Arama for the fourth time. Nione kwa mikono. Hey. Hey. Siku moja nilimuita kwangu. Niliamka siku moja, wacha ni.
Mimi ni noma si noma, mimi ni fire si fire.
Sasa siku moja nikaamuka. Nilikuwa sijui kwa gari tu, sijui naenda wapi function. Nikasikia ka clip. Arama sijui alikuwa anaongea wapi, sijui akasema ati amekaa anataka sijui kwenda kaunti nyingine, hata sijui ni wapi. Nilimsummon kwangu nikamwambia sasa hapa natoa executive order, tukutane nyumbani 5 PM. Nikamwambia Arama, nitakufungia kwa nyumba na nitupe ufunguo, hakuna mahali unaenda, hautoki Nakuru. Arama ni Nakuru na Nakuru ni Arama. Kwa hivyo hiyo fikira tulisema awachane nayo kabisa, kwa sababu ukweli mkiwa na shida mnaweza kufikia huyu mheshimiwa. Saa yote naona ametumana hata mazishi, ametumana kuna nini, kuna kukiwa na drainage issues, ni yeye anatupigia, anasema kujeni tutoe maji huko Kaptembwa, inabeba watu. Tukiwa na shida, Arama ako mstari wa kwanza. Wacha nione one more time mikono ya Arama, kura ya Arama. Ai! Ai! Hawa watu naona tukiamka nitakuta kiti imeenda na Gikaria na ya Arama inaenda na bado yangu nasukuma tu. Lakini wewe si mtanishikilia round hii. Aki round hii msinifanye hivyo. Aki nawaomba. Yaani mnaweza ni change muweke nani? Yaani mtanitoa muweke nani? Sinawaomba kama dada yenu, kama mama ya wale, mimi sio mama sana mkubwa sana. Si hata juzi na mlinishikilia nilipopigwa sana na yule wazimu, mkanishikilia na mkisema nyinyi Florence, kazi ya mama ni nini? Si pia ni hiyo. Sasa mlifikiri niko gavana. Sasa si lazima pia hiyo maneno ya familia tufanye kama wamama. Hata kama uko president mama ama governor ama teacher ama nurse ama nani, hiyo ni kazi yetu, si ndio? Na mimi si mnaona bado naendelea na kazi, na hata nikiwa huko nilikuwa napanga kazi na simu, lakini sasa na mapacha mtakuja muwasalimie, eh? Bas mtafanya hivyo. Na sasa huyu William Ruto Mwenye ametuletea affordable housing, ametuletea market. Na by the way, Nakuru Town West najua hatukuwa na market, lakini tunanunua shamba tuweze kuweka zile modern markets mumeona kwingine.